Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ilikuwa inaanza Disemba ya Novemba inakwenda mpaka Disemba mwaka unaofuata, lakini this time around CAF nao wameingia kwenye kalenda ya kwetu sisi, wanataka waanze August wamalize Mei. Na mtakumbuka hata huko nyuma wakati wa President Tenga tulipobadilisha kalenda ya mashindano ya TFF au ya ligi kutoka Januari kwenda Disemba, tulilazimika kucheza ligi ndogo. Tumecheza ligi ndogo ili kuhakikisha kwamba tunabadilika kutoka kalenda moja ya msimu kuhamia mwingine, lakini wao CAF hawakuopti kucheza ligi ndogo, waliopti kwamba kuanzia Novemba hiyo Disemba mpaka Mei wao wamecheza Champions League, wao wamecheza Confederation Cup, imekwisha, wanaanza msimu fresh August inayofuata. Kwa hiyo kwa sababu kweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwetu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yalitulazimisha tunapanga fixture kutokana na availability ya timu. Unaweza nitakupa kesi moja, ilikuwa ni ya mechi ya ilikuwa of course kwa kuna fixture ya Yanga na Azam. Yanga amewahi kutoka kwenye Cup, Azam amechelewa au amecheza fainali amechukua kombe. Kwa hiyo hatungeweza kumwachia Yanga ameshatoka kwenye Mapinduzi Cup amsubiri Azam amalize kule Mapinduzi Cup aje acheze. Tukampa Yanga fixture nyingine. Kwa hiyo wakati Azam anamaliza kutoka Zanzibar anakuja hapa, Yanga tumempa fixture ya Shinyanga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya, tunapanga fixture kuangalia mazingira na nafasi ya timu. Unasikia timu zinalalamika kweli, nchi yetu ni kubwa, kuna tatizo la miundombinu, watu wanasafiri sana, lakini ndio mfumo wa ligi uliopo. Hatuwezi kubadilisha mfumo wa ligi katikati, kwa sababu kuona timu moja itasafiri kutoka Mwanza itaenda Mtwara itarudi tena Mwanza kuona fixture nyingine. Lakini wewe tuzingatie kwamba fixture ambayo timu zetu za Premier zilikuwa zinacheza regardless hiyo international ya CAF, acha hiyo ya SportPesa, acha ya Mapinduzi Cup, lakini kuna mashindano vile vile ya Azam Sports Federation Cup yanaingia katika hiyo fixture ya Tanzania Premier League. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo yanazinamisha timu, sababu inapopanga fixture kwamba Yanga anaenda kucheza Mtwara, akitoka Mtwara labda anaenda kucheza Dar es Salaam, lakini hapo inaingia fixture ya Azam Sports Federation Cup na pengine ni quarter final au ni semi. Hatuwezi tukapredict nini kitatokea katika mashindano. Kwa hiyo tunapanga fixture kuangalia na hali ilivyo.
Okay, sasa kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, Boniface Wambura, ni changamoto kubwa sana. Timu nyingine zimecheza mechi nyingi sana na masuala yameanza kuwa ni mengi kuhusiana na namna ambavyo timu zenye viporo vingi zinaweza kuimaliza ligi hii. Kwa kiasi gani mnaweza kukabiliana na changamoto hii na kuhakikisha kwamba kila timu inahisi ama itafeel kwamba imecheza katika ligi ambayo ni fair, ambayo inatoa nafasi kwa kila timu kushindana na kuwania ubingwa? Lakini pia changamoto hii mnahisi itadumu ama mtaweza kuishughulikia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba misimu kadhaa ama misimu ijayo hawezi kujitokeza kama ambayo imewakumba kwa msimu huu?
Tunachosisitiza tu ni kwamba huu ni msimu ambao kwa mara ya kwanza tumekuwa na timu 20. Changamoto ya mashindano mengi yao, kuna vitu tumeviona, tutavifanyia kazi msimu ujao kuhakikisha kwamba timu zinacheza ligi kwa nafasi, tuna accommodate mashindano yote international, na kama nilivyozungumza mwanzo, TFF tulikuwa tuna lengo letu. Lengo letu lilikuwa ni pamoja na kuhakikisha tunakwenda kucheza fainali za AFCON. Kwa hiyo kuna mahali fixture ililazimika kuchukua zaidi ya siku 25 za mechi za ligi kwa ajili tu Taifa Stars ijiandae ifuzu kwenda kwenye AFCON. Haya ilikuwa inaangaliwa zaidi maslahi ya taifa na tumefanikiwa. Kwa hiyo ni mafanikio ya kila mtu kwamba Taifa Stars mwezi Juni itakuwa Egypt. Kwa hiyo hivi vitu vyote tukiviangalia kwa upana wake utaona ndio maana zimetokea hizo changamoto, lakini bado kikubwa ambacho tunasisitiza kufikia kesho tutatoa ratiba ambayo itaonyesha mechi za vipolo za Simba zitakavyochezwa, na kama nilivyosema Simba definitely watakuwa na fixture ngumu, sababu lazima tucheze ndani ya kalenda ya mashindano ya TFF, tumalize, tufungue dirisha lingine la usajili, tuendelee na ligi msimu unaokuja.